Gari lilitokea kwa nyuma, sasa sijajua dereva alikuwa labda kalewa au la, akawagonga na kupoteza maisha hapo hapo wote wawili, ila gari alikusimama likakimbia.
Barabara kuu inayounganisha Singida na Morogoro hapa ni jijini Dodoma, eneo la Bango mnada mpya, ambapo changamoto kubwa iliyopo katika eneo hili ni kutokana na barabara hii ambayo ni barabara kuu, lakini imekosa maeneo ya vivuko kiasi ambacho kinapelekea wananchi pamoja na watoto kupata tabu wakati ambao wanahitaji kuvuka kwenda shule. Leo nimefika hapa kwa ajili ya kuweza kujionea changamoto hii jinsi ambavyo ilivyo na nini ambacho kinatakiwa kifanyike, na wananchi pamoja na madereva bodaboda na wakazi wa eneo hili kwa ujumla wanazungumza nini kuhusiana na changamoto hii na nini ambacho wanahitaji serikali iweze kufanya ili kuweza kuwasaidia. Hii ni Jambo TV, mimi ni Emmanuel Chazi na hapa ni maeneo ya Bango jijini Dodoma. Wakazi hao wameeleza kuwa licha ya kuwa na wingi wa magari yanayopita, hakuna alama za barabarani zinazoweza kusaidia kupunguza ajali. Wameiomba serikali kuingilia kati kwa kuweka alama za barabarani na matuta ili kuhakikisha usalama wa wananchi, hasa wanafunzi wanaovuka kwenda upande wa pili na kutoka upande wa pili kwenda shuleni. Samson Andrea, dereva bodaboda katika kituo cha Bango, ameiambia Jambo TV kuwa ajali zimekuwa zikitokea mara kwa mara na hivi karibuni vijana wawili waligongwa na gari na kufariki papo hapo, huku mwenzao mmoja wa bodaboda akiwa mahututi hospitalini baada ya kugongwa na gari, huku wafanyabiashara na wakazi katika eneo hilo wakipaza sauti zao kwa uchungu kuziomba mamlaka kushughulikia swala hili.
Kwa majina naitwa Samson Andrea Jobu, ni bodaboda wa hapa Bango. Changamoto ya kwanza katika hii barabara yetu ya kwanza ni main road ambayo ni barabara kubwa. Inapita magari mengi makubwa na barabara ni ndogo. Kwa hiyo inapelekea kusababisha kwa ajali endapo magari haya makubwa yanapokuwa yanapita, daladala zimepaki kushoto, labda zinashusha abiria ama zinapakia abiria. Kwa hiyo gari kutoka nyuma na kuliovertake inapelekea changamoto ya kusababisha ajali. Barabara yetu haina viashiria vya kuonesha hapa niende mwendo kiasi gani au hapa kuna kiashiria labda kivuko. Barabara yetu hiyo haina, inakuja inapelekea hata ajali za watoto. Unakuta barabara imenyooka moja kwa moja, haina hata bamsi wala hata kiashiria cha zebra. Ila ikiwekewa bamsi, endapo mtu katoka huko yuko spidi, inampelekea hata kupunguza spidi na watu wakavuka. Kwa hiyo inapelekea kusababishwa kwa ajali. Madereva kutokuwa makini, labda viashiria ambavyo vinaweza vikaonyesha bana hapa huu kuna population ya watu, ipunguze hata apunguze mwendo kiasi fulani, inakuta hamna. Kwa hiyo inapelekea ajali, bodaboda kugongwa mara kwa mara au watu kupoteza viungo vyao, wengine kupoteza hata uhai. Mwisho kutokea kwa ajali hapa ilikuwa ni siku kama ya 6 au 7 hivi. Kuna jamaa wetu wa bodaboda hapa alikuwepo afuate abiria, gari iko spidi ikapelekea kumgonga, na mpaka sasa tunavyoongea yuko hospitali anaendelea kwa matibabu. Kitu alichoumia sana labda alipigiza kichwa. Na ndio ilitokea ajali kwa jamaa wapo wawili walikuwa na baskeli. Walikuwa wako upande wao sahihi, walikuwa wanatoka huku wanaelekea huku magharibi, wanatoka mashariki wanaelekea magharibi. Gari lilitokea kwa nyuma, sasa sijajua dereva alikuwa labda kalewa au la, akawagonga na kupoteza maisha hapo hapo wote wawili, ila gari alikusimama likakimbia.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mtinangi aka White, ni bodaboda wa Bango la Kikwete hapa. Changamoto ya ajali zinazotokea hapa Bango la Kikwete zinatokana na wananchi wengi kufuata huduma eneo lingine, kutoka eneo lingine kwenda eneo lingine. Wananchi wengi wanavyofuata huduma hivyo wanavuka barabara. Barabara yetu hii ni main road, haina bamsi wala haina alama yoyote ya kuashiria wananchi kuvuka kwa miguu, hivyo ndo inasababisha ajali nyingi. Hamna kwa mfano hizi parking za magari kama haisi ni ndogo sana. Kwa hiyo pia zile nazo zinachangia haisi kupaki kwa sehemu yoyote inavyojisikia yeye.
Kwa majina mimi naitwa Isaka Shabani Huseni, ni mkazi wa mtaa huu wa Bochela hapa chini kwa muda mrefu. Mimi nafikiri changamoto ya hii barabara yetu hapa Ni mabadiliko kwa sababu kama hapa chini kuna shule ambayo ni mpya imejengwa. Wanafunzi mwanzo walikuwa wanavukia kule kuelekea shule za kule. Sasa hivi wanavuka kutoka Mbuyuni kuja hapa, na isitoshe hapa kuna matengenezo ya barabara. Kwa hiyo inawapelekea yani, kwa sababu shule iko upande huu wanashindwa kwenda kule, wanakuja kuvukia hapa. Licha ya wanafunzi, hata sisi pia bodaboda tulikuwa tunapaki kule mwanzo, ila sasa hivi daladala hazishushi kule kwa sababu wanakimbilia huku. Na hapa hili eneo ni hatarishi kwa sababu kama unavyoona hapa limezuiliwa. Kwa hiyo ajali zinatokea mara kwa mara. Mimi nafikiri kama serikali ingetengeneza zebra nyingine hapa, sijui kama itakuwa ni dharura au ni vipi, kwa sababu ya hawa wanafunzi kwanza, maana ni watoto wadogo.
Naitwa Julius Nyakongo, ni mwenyekiti wa kituo cha Bango la Kikwete. Sasa na wingi wa magari, kwa hiyo hakuna hata kivuko cha kusema kwamba kuna kivuko, hamna. Mwisho wa siku, kila siku ni ajali, kila mwezi ni ajali. Hapa watoto wanavuka kwenda ng'ambo ya pili huko shuleni, wenye magari mpaka sisi tusimame na wenyewe ndio waweze kutuwasimamishe waweze kuvusha hao watoto. Eneo hili kama asipoweka tuta basi aweke hata vile virasta vya kudhibiti nini, kudhibiti mwendo.
Kwa majina naitwa Teresia Julius, ni mkazi na mazingira haya ya Bango la Kikwete, mfanyabiashara wa chakula. Changamoto ambayo tunayo ni hii barabara yetu kubwa. Tunapata shida kuvusha chakula kwenda upande wa pili, na wakati mwingine mpaka tunahofia usalama wetu kwa sababu ya magari yanakuja kwa kasi, hayapunguzi mwendo. Vile vile kuna wanafunzi wanatoka shule hapo nyuma wanashindwa kupita. Kwa wakati mwingine sisi tunatumia hiyo fursa ya kuwatoa na kuwavusha upande wa pili. Kama serikali tungeomba watuletee bounce ambayo itasababisha magari yapunguze mwendo.
Kwa jina naitwa Jeremia, natokea wilaya ya Kiteto, mkazi wa hapa Banko. Changamoto tunayoona hapa Banko ni kuhusu madereva wa magari na watoto wanapata tabu kwenye kuvuka barabara kutokana na bamsi hamna wala zebra hamna. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali atusaidie kutuwekea bamsi au zebra kwa ajili ya watoto wetu. Mimi kama vijana tukiona watoto wamekuja hapo barabarani tunawasaidia kuwavusha kutokana na magari. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali sana sana atusaidie kuhusu jambo hili.
Kwa jina naitwa Khadija Saidi, mtaa wa wapi mtaa? Inaleta changamoto pia hata kwa watu watembea kwa miguu, pia hata watu wanaovuka barabara, wanafunzi, ajali zinakuwa kama nyingi sana hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba mtusaidie kuhusu hilo.
Jambo TV baada ya kuwasikiliza wakazi, bodaboda na wafanyabiashara wa eneo hili imewasiliana na mkuu wa wilaya ya Dodoma Mheshimiwa Jabiri Shekimweri kupitia ujumbe wa WhatsApp. Mkuu wa wilaya amesema kuwa amewasilisha suala hilo kwa mamlaka ya barabara TANROADS kupitia kaimu meneja wa mkoa ili kushughulikiwa kulingana na sheria za usalama barabarani. Aidha, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Dodoma William Mwakatobe ameshauri TANROADS kuweka alama za barabarani, akisema barabara hiyo inapaswa kupimwa upya na miundombinu yake kuboreshwa ili kuendana na ongezeko la shughuli na idadi ya watu Dodoma.
Baada ya hapo hamna, kuna kituo mbele tena kidogo hapo hapo kidogo karibu na bango hilo la Kikwete ulipokuwa unasema kuna kituo. Baada ya pale unakuja na mnada mpya, na hizo nyumba nyingi hazikuwepo. Sasa mwananchi ashuke aanze kutembea tena kwa miguu kunakuwa ni kazi. Kwa hiyo ni kuwashauri TANROADS waongeze vile vinini, waongeze zile sehemu za kushusha nini abiria na kupakia. Ukienda kwa mfano mzuri Dar es Salaam Road pale CB hawaruhusiwi hata kupakia. Baada ya hapo, ukitoka hapo utakuja kukutana na nini, na kituo pale hapo mmeliwa kwa saa ya upana wa barabara pametanuliwa, alafu unaenda kukutana na pale Kisasa Sheri kwa mbele kidogo. Baada ya hapo hamna kituo. Kwa hiyo unaweza pia ukawashauri wakalifanyia kazi. Kwa sasa hivi makazi yameshaongezeka, wananchi wanahitaji huduma, majengo yamekuwa mengi karibu na barabara.
Sawa sawa.
Kila wakati nakuja hapa nyumba zilikuwa mbalimbali sana. Kwa mfano ukija kuangalia, ukienda ile Singida Road hapo hata unaposimama kulikuwa barabara, kuna nyumba zilikuwa hamna za kuishi binadamu wakati nakuja mpaka kule mbele, yani mpaka pale Nara, sio wanaita Nara barazani, ndio kulikuwa Nyumba. Saa hizi unaona makazi yalivyoongezeka.
Yapo mengi.
Naomba pia tuwashauri ili waongeze vituo, vitatusaidia sana. Ndio maana kuta uvunjifu huo watu wanajitahidi kupaki pembeni na hapo inakuwa ni kazi. Alafu jambo lingine, hizo barabara zimelika sana pembeni.
Ya sana.
Ukiangalia maeneo ya Bango hapo, ndio maana unakuta mtu anasimama nini kwenye barabara. Kwa maana hiyo barabara zimeliki na tukiwa kule pembeni ziongezwe hata lea ya nini, lea ya kifusi, ili hata mwananchi anapo nini waegeshe pembeni kabisa, kwa sababu mtu anaogopa tairi litakatwa na mtu anahitaji afanye biashara. Kwa hiyo serikali ndio jukumu lake sasa kuwasaidia wananchi ili waweze sasa kutoa huduma na kuweza kujipatia kipato, na pia serikali inapata mapato tayari.
Uko vizuri kabisa na unaufahamu vizuri kabisa na eneo hili.
Ila sisi tunajitahidi kusimamia hizo sheria. Kwa mtu wewe bwana pakija hapa, tukiona ni hatarishi anakamatwa.
Sawa sawa. Na hamna mpango wa kuweka labda trafiki maeneo haya wakawa wanasimama kwa ajili ya kusubirisha magari? Hamjafikiria labda kuweka trafiki maeneo haya ili wakawa wanasimamisha magari na
Sasa trafiki mara nyingi ni mara chache, ndio maana unaona mara nyingi hapo Mount Meru pana upana kidogo, ndio wana uwezo. Polisi huwezi kusimamisha mahali ambapo huwezi kusimamisha gari, kwa sababu kusimamisha utasababisha tena ile msongamano wa magari. Ukisimamisha magari mengine yataendelea kutembea, utaegesha wapi ili uweze kufanya nini? Uweze kuyahoji, kuyachukulia hatua. Matokeo yake unaweza kawa chanzo cha ajali. Kikubwa zaidi wale waweke alama. Unaweza ukaweka askari hapa, ukaweka askari ambaye amekavaa kiraia au kawa na uniform. Mtu anayepita zebra hajasimama, ambapo zebra iko kisheria, basi atachukuliwa hatua sehemu, anapiga simu kwa mbele.
Hakika wananchi wanatarajia hatua za haraka kutoka kwa mamlaka husika ili kuboresha usalama wa barabara hiyo na kupunguza ajali hasa kwa wanafunzi na watumiaji wengine wa barabara. Bila shaka umejionea na kusikia kwa uzuri kabisa kile ambacho kinatokea. Inaonekana ni kilio kikubwa ambacho kipo katika eneo hili, na bila shaka mamlaka husika zinahitaji kulivalia njuga swala hili ili wananchi hawa waweze kupata msaada, kwa sababu kama ambavyo tumesikia ajali zimekuwa zikitokea na hofu imekuwa ni kubwa kwa watu kuvuka katika eneo hili, na pana shaka kile ambacho nahitaji basi kiweze kufanyiwa kazi. Nakamilisha ripoti yangu kutokea hapa jijini Dodoma. Endelea karibu nasi kwa taarifa zaidi, tufuatie katika mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na X na hapa YouTube kwa jina la Jambo TV.